Yaani Mbemba asipompiga huyu mwanamke nitashangaa sana kwa jinsi nilivyokuwa nalia, aone uchungu wa mama yake. Mbemba atakuwa kweli sio mtoto wangu niliyemtoa katika tumbo langu. Anatakiwa ampige huyu mwanamke kiasi kwamba huyu mwanamke hata hawezi kufungua hata mdomo wake. Yaani akiniona hivi ni kupiga magoti, mama mkwe shikamoo, mama mkwe, aweze kunipa heshima yangu. Mwanamke ananyanyua mdomo, mama mkwe ananyanyua mdomo, yaani hakujulikaniki ni nani ambaye ni mama mkwe na ni nani ambaye ni mkwe. Hakuna kabisa heshima hapa. Huyu Mbemba inabidi awe mwanaume. Mimi nimepandisha chuma kigumu, sio kuweza kumwangalia huyu mwanamke tu hivyo. Lakini mbona hata ampigi? Sisikii mangumi yakilia. Mbemba ananiangusha sana. Hani afadhali hata umekuja. Hani nateseka, yani mamako kanikalia kooni kama kitu gani? Mama yako hataki nikae hata nivute hewa. Anataka hata aweze kuninyonga. Mama yako mama gani? Yaani amenipiga mibao, yani kichwa chote kinauma. Hani, unaachaje mke wako anaweza kufanyiwa mambo kama haya? Ha? Mimi nakupenda wewe na sio huyo mama yako. Unabidi umwambie mama yako, mimi ni mke wako wewe na sio mimi, sio mke wake. Atafute mahali pengine pa kwenda kugeuza kama vile ni punching machine. Hivi Mbemba, hani wangu, yaani unaacha uzuri wangu kweli unaharibika kwa hasira. Hani, sio wewe umempiga mama yangu. Mama yangu ameniambia umempiga, umemnyoa na nywele hapo katikati. Unataka kupeleka wapi nywele za mama yangu? Unaanza mambo ya kishirikina. Mimi nikajua wewe ni mke mwema, nimekuweka ndani nikakuweka karibu na mama yangu uweze kukaa na kuweza kumpa furaha ya maisha yake. Unajua baba yangu alivyokufa aliniachia mimi jukumu la kuweza kumtunza mama yangu, na ndio maana niko na mama yangu. Mama yangu anakuja kwanza na wewe mwanamke unakuja wa pili. Unatakiwa uelewe hilo kwa Mbemba, kwamba mimi nina mama na yule ni wa kwangu, inabidi umpende. Yaani mimi nimpige mama yako kwa vile alivyokomoto sema alikuwa nakula makande magumu yaliyoanikwa miaka 7 iliyopita. Mimi nimpige mama yako? Hebu niangalie mimi jamani. Hani umenisahau baby wangu, my love. Jamani, mbona ndoa yenyewe ina miezi miwili tu, ndoa yenyewe ndoa ya mkeka. Lakini ina miezi miwili tu, lakini purukushani nyingi kama kitu gani? Mimi nakwambia tena, mama yako hanipendi hata hataki kuniona. Nakwambia hani, na kama utoliona hili, mimi nitakuonyesha. Huyu mama yako mwenda wazimu nini au anatumia dawa? Hujaniambia kama mamako ana uchizi ama anaumwa. Kwani anafikiri mimi nimepasuka kwenye jiwe? Mwenzako hata mimi na mama yangu hawezi kuninyanyasa tu hivi. Mie nakupenda, lakini mama yako inabidi aelewe wewe ni mume wangu. Hebu nisikilize wewe hani, iwapo utaleta tena changamoto na mama yangu, kwa kweli mimi sitokuelewa. Unajua huko barabarani wanawake wangapi wananitetemekea na kusema Mbemba wewe ni mzuri, nataka kuwa na wewe. Unajua ni wanawake wangapi ambao wanalia kuweza kuwa na Mbemba, lakini nimeachana na wanawake hao wote kwa sababu yako. Hebu nisikilize wewe hani, kuwa karibu na mama yangu. Nilishakwambia mimi nampenda mama yangu. Kwa hiyo tafadhali naomba muishi kwa amani, la sivyo itakubidi wewe mimi niweze kuleta mwanamke mwingine atakayempenda mama yangu. Mbemba, unasema nini? Ukamleta mwanamke mwingine? Unawenda wazimu nini Mbemba? Yaani hapa achiki mtu. Ni mnakwambia tuna ndoa ya mkeka. Ile ndoa ya mkeka ulifikiri ni ya mauzauza. Umenitoa kwa bwana kirikikiriki nikaja mpaka hapa. Leo hii unaniambia kwamba unataka uniache? Nakwambia siachiki. Humjui hani vizuri. Mimi ndo kivuruge wa mtaa. Navuruga kila mahali ninapokanyaga. Mbemba, unataka kuleta uswahili eh? Mi Mswahili kweli kweli, na huyo mama yako nakwambia utampenda wewe sio mimi. Anataka kuniletea ujinga, anivae kichwani. Ha, hanijui vizuri. Yule bwana aliyenioa nakwambia pale alikuwa banduki. Miaka 10 nimekaa naye. Leo unataka kusema kitu gani? Mbemba siondoki. Kumbe ulikuwa unaficha makucha. Ndivyo ulivyo hivi?
Odi wenyewe wenyewe jamani, halo halo.
Karibu msichana. Sijawahi kukuona hapa nyumbani kwangu. Umekuja kufata nini hapa?
Ni kweli mama. Shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani? Na umekuja kufanya nini hapa?
Mama. Kwa kweli mimi nimekuja kumwona Mbemba. Unajua mama, niseme tu ukweli, wewe sijui ni mama yake Mbemba?
Ndiyo, mimi ni mama yake Mbemba. Kwani kulikuwa na tatizo?
Hapana mama, lakini nimekuwa nikimpigia Mbemba simu kwa muda mrefu na hajaweza kushika simu zangu. Nilitaka nijue anaendeleaje. Mama, mimi nampenda Mbemba, lakini anasema ana mke. Nimeshazoea kuwa katika maisha ya Mbemba, siwezi kukaa mbali na Mbemba, na ndio maana nilikuwa nakuomba mama yangu uweze kunisaidia uniitie Mbemba niweze kuongea naye huko nyumbani kwake alipo. Aliniambia kwamba hapa ni nyumbani kwako na yeye ana kwake. Nimeogopa kwenda kwake kwa sababu ya mke wake.
Yaani huyu Mbemba bado anadanganya wasichana. Mnampendeaga nini Mbemba? Eti mama. Eh? Huyu Mbemba unayemuona Mbemba na utu uzima wake hana mahali pake. Mbemba anakaa hapa, ameokota huko msichana, sijui wamefungishwa ndoa ya mkeka. Huyo ndo mke wake. Na huyo mwanamke sasa hivi tunavyozungumza hawapo hapa, wametoka, sijui wameenda wapi, mimi sijauliza mtu. Lakini huyo mwanamke akija akikukuta hapa itakuwa ni matatizo, kwa sababu hata yeye hana akili timamu.
Mama, mimi nampenda Mbemba, ni hani wangu. Hani yuko wapi? Moyo wangu tulie. Mama, tafadhali nisaidie niweze kuwa na Mbemba. Mama, najua unaweza kufanya lolote nikaingia katika nyumba yako. Bila Mbemba moyo wangu hauwezi kutulia. Mbemba na maneno fulani vya sukari, ukisikiliza unaona kama maisha umeyapatia, na ndicho ninachokitaka. Sitaki kuhangaisha akili yangu. Mama, naomba nisaidie niweze kuongea na hani wangu.
Kama mnategemea kuniua halafu ndipo mrithi mali, niwaambie tu mimi siondoki leo wala kesho. Na huyo Mbemba ni kama kijakazi cha shetani. Kwanza ni mtu mzima asiyekuwa na chochote, ni mbangaizaji Mission Town. Usije ukaniingiza mimi katika huo upumbavu wako, kwa sababu mimi nikiangalia huyu mwenyewe aliyepo ni pasua kichwa, ameshanifanya mpaka sasa hivi hadi mifupa yangu inasinyaa nikimuona. Eh? Anamvuta Mbemba masikio vile anavyotaka na utu uzima ule. Sasa na wewe unataka uje ujazike? Wacha nikwambie, hii ni kama ligi. Njoo upambanie kombe lako. Ukiweza kumchukua Mbemba ni sawa. Mimi nimejitoa sadaka. Eh? Na huko tunakoendelea, wakati unajitoa kuja kupambania hilo kombe, hakikisha kwamba mnatafuta na sehemu ya kukaa. Nimechoka.
Nini tena kinaendelea hapa? Wewe umefikaje hapa?
Kwani vipi jamani? Mbona nyote mwashtuka kama mmeona vile maiti imefufuka? Ha? Hamnijui kwani? Vipi, kuna kikao gani hapa? Na huyo nani ambaye amekuja katika nyumba yangu? Nataka nimjue. Mbemba, leo utanijua. Umeleta upe ubuyu eh? Leo nataka unieleze vizuri. Ah, kumbe unaota usiku. Naona ulichokuwa unakiota sasa. Mama mkwe vipi? We dada Mbemba, manake hayo macho mliotoa kama mmeona maiti vile iliyofufuka. Nitawaonyesha. Mimi ndo Hani, Hani ya mtaa Sukari. Napatikana kila sehemu. Ukitaka kuninywa na chai naweza, ukitaka kunitia kwenye harage naweza, ukitaka kuniweka kwenye kando utajua mwenyewe, lakini utanijua mie ndo asali yenyewe.